Shalom, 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 shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakukaribisha kwenye darasa la kiroho. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki, mwambie tayari mwalimu yuko hewani muda huu. Mwalike rafiki yako, mwalike ndugu yako, share neno la Mungu, na tunaendelea na darasa la ukombozi wa nafsi. Darasa letu la ukombozi wa nafsi linaendelea. Somo kuu ni itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Tunaendelea na maombi na maarifa ya ukombozi wa nafsi. Haleluya! Share neno la Mungu, subscribe YouTube Max Mbarikiwa. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Nalibariki jina lako na kulitukuza Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Damu yako ya utakaso ikatakase kipindi chetu, ikamtakase na kila mmoja anayefuatilia neno hili. Na msii Roho Mtakatifu akawe mwalimu mkuu na kutuongoza katika kipindi hiki. Mtu awaye yote ambaye ni adui anayemtia moyo mgumu kila mmoja kuelewa, leo ninamfunga kwa jina la Yesu Kristo, adui wa kipindi, adui wa Injili, adui wa neno la Mungu, adui mtu yeyote anayetia ukwazo katika injili hii, namfunga kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua roho za watu na nafsi za watu zikapate tumaini na wokovu, ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukombozi wa tumbo ya nafsi yako. Tunaendelea tulipoishia kwenye ukombozi wa tumbo lako. Eza limefungwa na mizimu, limefungwa na wachawi, limefungwa na adui. Ukombozi uko mahali hapa katika jina la Yesu. Mwanzo kitabu cha Hesabu sura ya 30 mstari wa 9 anasema, lakini nadhiri ya mjane au ya mwanamke aliyeachishwa mume, kila neno ambalo ameifunga nafsi yake kwalo litathibitika juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini nadhiri ya mjane au ya mwanamke aliyeachishwa mume, kila neno ambalo ameifunga nafsi yake kwalo litathibitika juu yake. Kila neno, kuna neno limetamkwa juu yako, kuna neno umejitamkia likaifunga nafsi yako. Kwa hiyo nafsi yako inaweza ikafungwa na maneno ya kutamkiwa ya laana, au we mwenyewe kujilaani au kujitamkia maneno ya kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hii miaka niliyofika nitazaa kweli? Hii miaka iliyofika huu uvimbe utapona kweli? Huu ugonjwa wa vidonda vya tumbo sidhani kama nitapona. Unajitamkia mwenyewe, unajifunga kupitia neno. Chunga sana unachojitamkia. Au mchawi anaenda kukulaani, anakufunga kwa maneno, asizae, asipone vidonda vya tumbo, asipone kansa, asipone uvimbe, awe tasa. Wanakufunga kupitia maneno. Leo ni ukombozi. Haijalishi maneno gani wamekitamkia, ukimpokea Yesu ukaanza na maombi ya ukombozi, hakika unaukaacha njia mbaya, unafunguliwa. Haijalishi una miaka mingapi, haijalishi ugonjwa umedumu miaka mingapi, unafunguliwa. Haijalishi maspecialist wamesemaje, madaktari wamesemaje, ukimtii Yesu ukashiriki maombi ya ukombozi, ukawa na imani, ukaacha dhambi na njia mbaya, unafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Usijichanganye ukaenda kwa mganga wa kienyeji eti unatafuta mtoto kwa sababu umefungwa. Kuna watoto wa kijini wataingizwa kwenye tumbo lako uone ni muujiza. Kumbe ni watoto wa kipepo wameingia tumboni mwako. Wameingizwa watoto wa kipepo. Ndo hao wakiingia kwenye taasisi wanakuwa wana ukatili, au ndo wao wakiingia kwenye jambo fulani wanakuwa ni makatili, au wanakuwa ni waganga wa kienyeji. Amezaliwa kwenye familia ila sasa ni mtoto wa kipepo, anarithi mikoba ya uganga wa kienyeji, au anakuwa shoga. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ulitafuta mimba ikakosa, ukaenda kwa mganga. Tumbo lilifungwa, ukaenda kwa mganga, wanakuletea mtoto jini, anakuwa mnamuona anakula na kunywa, lakini anakuwa eza ni chuma ulete au ni mtoto katili. Bwana Yesu asifiwe. Au ni mganga wa kienyeji anazaliwa, au ni Freemason au mshirikina. Akiingia kwenye taasisi ni katili, Akiingia kwenye mtaa ni katili. Aidha anaweza akawala nyama wadogo zake au wazazi wake au ndugu zako. Kwa sababu gani? Ulitafuta mimba ikakosa, ukaenda kwa mganga wa kienyeji, ukamwacha, ukaacha kumuita Yesu, ukamdharau Yesu. Katika shida yako yoyote muite Yesu. Yeye ni mshauri wa ajabu. Kuna mambo yako, mambo fulani hayaendi kwako, muite mshauri wa ajabu. Kuna mtu anakusumbua kwenye ndoa yako, muite Yesu mshauri wa ajabu, mfalme wa amani. Kuna mtu anaondoa amani kwenye ndoa yenu, aidha ni wa kike anaondoa amani kwenye ndoa yenu, au ni wa kiume anaondoa amani kwenye ndoa yenu, au ni magonjwa yanaondolea amani kwenye ndoa yenu, au ni kutokuzaa kunaondolea amani kwenye ndoa yenu. Muite Yesu, maana ndiye mkuu, ndiye Mungu mkuu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Sema, e Yesu, kila neno walilolitamkia likaleta magonjwa tumboni, likafunga tumbo langu, lile neno la uovu na neno la laana, kwa damu ya Yesu ninalifuta, ninalitangua, ninalibatilisha. Neno lililolifunga tumbo, neno lililotamkwa na waganga na wachawi, likanifunga tumbo nisizae, likanifunga tumbo nikawa na magonjwa. Ile neno la kichawi, neno la laana, kwa damu ya Yesu ninalifuta kwenye tumbo, nalifuta kwenye tumbo. Neno la uchawi, neno la laana, neno la uganga, neno la kushindwa nililojitamkia mimi mwenyewe nalibatilisha. Yale maneno ya kushindwa niliyojitamkia mwenyewe kwa damu ya Yesu ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya mwana kondoo, ninayafuta. Yule ndugu mchawi aliyekwenda kunitamkia maneno kwa mganga ili kunifunga tumbo, yule ndugu mchawi nampasua kwa jina la Yesu Kristo. Maneno yake nafuta, maneno yake nafuta. Laana alizonitamkia ninazikataa kuanzia sasa, nazikataa, nazikataa. Yale majini yaliyoingia kwenye tumbo kutekeleza utume wa maneno ya laana, ninaamuru yaondoke kwa jina la Yesu Kristo, na yaondoke kwa jina la Yesu Kristo, na yaondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Waamuzi, hebu angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na ule mstari wa kwanza hadi wa 7. Mstari wa kwanza hadi wa 7 anasema, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga wakati huo. Nao anasema nawe utawapiga wakati huo. Ehe, ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usionane nao, usiwahurumie, uwapige na usiwahurumie. Yule aliyekufunga tumbo piga, usihurumie. Aliyekufunga usizae piga, usihurumie. Aliyekufunga na uvimbe piga, usihurumie. Aliyekufunga na kansa piga. Aliyekufunga na vidonda vya tumbo piga. Aliyekufunga na kisukari piga, usihurumie. Na usionane naye, anasema ehe, wala kuwahurumia wala usiwane nao. Binti yako usimpe mwanamume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atakukengeusha mwanao, atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zimombosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walio juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatoa agizo, madhabahu yoyote iliyokufunga unavunja, madhabahu yoyote iliyokulaani unavunja, madhabahu yoyote iliyoshikilia uzao wako unavunja, madhabahu yoyote iliyotuma kansa kwenye tumbo lako unavunja, madhabahu yoyote waliokwenda kukulaania hiyo madhabahu unavunja. Sema, e Bwana Yesu, Kila madhabahu iliyojengwa mtaani, iliyojengwa kwenye familia, iliyojengwa kwenye ukoo, iliyojengwa kwenye misitu, imejengwa chini ya maji, imejengwa chini ya anga, imejengwa angani ili kunilaani, hiyo madhabahu naivunja kwa damu ya mwana kondoo. Mkuu wa hiyo madhabahu nampasua kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu iliyoniibia nyota, iliyoniibia tumbo langu, iliyoiba watoto wangu, iliyoiba nyota yangu, hiyo madhabahu na amuru ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Inaivunja, naivunja, naivunja. Mtu yeyote aliyeendea madhabahu ili kunifunga, mtu yeyote aliyejenga madhabahu ili kunifunga, mtu ndugu, mtu rafiki, mtu jirani, mtu wa ukoo, mtu wa familia, mtu wa ofisini, aliyejenga madhabahu, aliyeendea madhabahu ili kunifunga tumbo, mtu yule napasua kwa jina la Yesu Kristo, na mfyeka kwa jina la Yesu Kristo, na msambaratisha. Aliyetamka laana kwenye madhabahu, sambaratisha, sambaratisha, sambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, sambaratisha. Awe ni kiongozi, sambaratisha. Awe mtu wa karibu, sambaratisha. Imeandikwa, na adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Yule mtu anayekujua, aliyekuendea kwenye madhabahu kukufunga, sambaratisha kwa jina la Yesu, sambaratisha, sambaratisha huyo mtu, sambaratisha huyo mtu, mtu rafiki sambaratisha, mtu ndugu sambaratisha, mtu mchawi sambaratisha, aliyekwenda kukufunga kwenye madhabahu sambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anakuambia jicho lako lisione huruma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Waamuzi, hebu angalia kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 3 hadi wa 7. Kitabu cha Waamuzi, tufike wote kitabu cha Waamuzi ile sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 7, anasema hivi: Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Mabaya hayatakiwi. Ndio maana tunasisitiza mtu, hatua ya kwanza uokoke. Hatua ya kwanza ya ukombozi ni kumkiri Yesu Kristo. Uache mabaya, uziache njia mbaya. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, acha njia zako mbaya. Ehe, palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, akuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa uzai, lakini utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanaume. Alikuwa ni tasa azai, lakini Bwana akamtokea. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa tasa uzae, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanaume. Nami nakwambia malaika wa Bwana akutokee, akutokee. Ukimaliza maombi, malaika wa Bwana akutokee, akutokee. Haijalishi umefungwa kwenye utasa, malaika wa Bwana akutokee kwa jina la Yesu Kristo. Utazaa mtoto mwanaume, utazaa mapacha kama yule ambaye ana mapacha watatu, nao utazaa mapacha, nao utazaa mtoto. Anasema hivi, basi sasa jihadharini, jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Anakupa tahadhari, usinywe pombe, usiende kulewa, usiende kuzini, usiende kwenye waganga. Jihadhari, yani uwe mtakatifu. Haleluya! Jichunge na mambo ya kidunia, jichunge na dhambi za kila namna. Hapa anampa masharti kwamba utazaa mtoto, wewe ulikuwa tasa. Ni kwa sababu gani mtoto wako amezuiliwa? Kwa sababu ni mtoto ambaye ni mnadhiri wa Mungu. Anasema hivi, kwani tazama, utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanaume, nawe na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Filisti. Mtu anayeokoa anapigwa vita. Ndio maana tumbo lako limefungwa na wachawi,